Hizi ni kati ya kazi nyingi anazofanya Mzee wa Upako kuombea mamia ya maelfu ya watu wanaofurika kanisani kwake kupata maombi ya uponyaji. Huduma ambayo imekuwa msaada kwa watu na makabila na mataifa mbalimbali. Na kazi nyingi za Mzee wa Upako. Endelea kutazama kipindi hiki, hakika utabarikiwa.
Kakotoma. Haya Majofu, niambie ilikuwaje? Sogea hapa.
Nilikuwa sijapata mtoto, yani nilikuwa sijawahi hata kubeba mimba toka nimeolewa, nikiwa nimeolewa mwaka 99 mpaka mwaka jana, mwaka juzi. Mzee wa upako akaniambia, akasema kuna watu watakwenda kupokea mtoto ulikuwa mwezi wa 9. Akasema kuna watu hapa ambao wana watoto watapokea mimba, watapata mimba. Na mimi nikasema Bwana Yesu, naomba niwe mmoja wa hao ambao watakaopokea hiyo baraka. Kweli kufikia mwaka jana nikaanza kuumwa, mara nikaenda kucheki, wakaniambia una mimba, ijapokuwa nilikuwa siamini. Baadaye nikaendelea, tumbo likaendelea kukua.
Umeja kuombewa afu uamini?
Yaani kwa sababu nimekaa ni muda ambao yani muda mrefu na kuombea, nimeombewa sana. Kwa hiyo nikawa
Ulikuwa unaombewa wapi? Makanisa mbalimbali.
kwa hiyo yani nikawa kuamini ndio kukawa
Umejifungua lini?
mwezi wa 11 tarehe 11.
Barikiwe sana.
Amina.
Barikiwe.
Mungu wetu ametutangulia katika jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu yanakwenda kurudishwa. Miaka yetu ya hasara inakwenda kufidiwa. Tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote za nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Yo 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 yo, wewe ndio tumboni ulikatalia miaka 10 hataki kutoka. Haya, sema bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninaitwa Mama Grace, nimetoka Dodoma, nimekuja na mume wangu, tumekuja pia kumshukuru Mungu.
Mume wako yuko wapi?
Yupo.
Njoo Baba Grace bwana. Ehe. Mama Baba Grace hapa.
Tangu nimefunga ndoa mwaka 2005 nilipata shida ya uzazi.
Ehe.
Kuanzia mimba ya kwanza mpaka ya sita, watoto walikuwa wanafia tumboni.
Mimba ya kwanza mpaka ya sita.
Ndiyo, watoto walikuwa wanafia tumboni.
Mko na baba.
Tuko na Mama Grace huyu huyu.
Unajua kweli mtoto wako bwana. Yo yo yo. Baba Grace bwana.
Tumeenda Muhimbili kote Dodoma kwa magaino wote mpaka Muhimbili, tukawa tunakuja kila baada ya mwezi tuna attend kliniki, lakini bado hatukufanikiwa. Na mdogo wangu hapa anaitwa Ashura. Mwaka 2011 akanipigia simu, dada, kanisani kwetu wanatuma sadaka ya ukombozi, kama unaweza kutuma basi tutumie kwenye basi pale.
Yule Ashura.
Akanambia, dada, andikeni matatizo yenu wewe na mume wako, wekeni picha zenu, tumeni bahasha, mimi nitazipeleka. Mimi nikamtumia hizo bahasha mbili, akazileta huku. Akanambia pia
Kwa sasa mama nani tu?
Mama Grace,
Mama Grace, baada ya miaka 10 mimba zimeharibika ngapi?
ndio 6, huyu ndio wa kwanza Grace.
6. Muhimbili walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba, naenda kubeba mimba tena.
Zinaharibika.
Hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba.
Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto wa Grace.
Ndio nimepata mtoto Grace.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni askari.
Polisi.
Ndio.
Bwana, kumbe unaongea na askari bwana. Kwa hiyo Grace baada ya miaka 10 ndio mna mtoto sasa. Mnasikiaje sasa katika familia yenu wewe Grace baada ya kupata mtoto?
Tunasikia.
Sema mwenyewe mheshimiwa.
Sikia amani kubwa sana.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtoto Grace. Akakue Bwana wa uzima, ukamlinde na magonjwa, polio, pepo punda, magonjwa yote ya kuambukiza. Wafungulie wazazi wake milango ya fedha zaidi ili wamlee katika heshima na adabu. Naamini Baba, mtoto Grace atakuwa na kisha atarudi kwa utukufu wako wenye heshima katika nchi yetu. Katika jina la Yesu nambariki Baba mtoto huyu, umlinde, umtunze Baba. Itakuwa furaha, itakuwa neema nikimuona Bwana mtoto huyu akiwa mtu mzima. Nione mema yako. Chukua mtoto.
Mimi ilikuwa miaka 5 sikupata mtoto. Nilipofika hapa tu mchungaji alihubiri hilo swala la watoto, ulikuwa ni mwaka jana mwezi wa kwanza. Akahubiri, alifululiza wiki 2. Alivyohubiri wiki 2 ndio nikapata mtoto. Nilipopata huyu mtoto ndio huyu hapa, nimejifungua ule mwezi niliosema wa 9, na saizi hapa anatambaa, haumwi, hatapiki wala homa. Na wachawi usiku, wachawi anawaona huyu mtoto, wezi usiku anawaona huyu. Usiku. Nilikuwa naibiwa
Mtoto aliomba aliyepatikana kwa upako anaona wachawi.
usiku nilikuwa naibiwa madirishani na wale wezi wale wabadilisha wale. Huyu mtoto akishaona tu anaamka analia huyo. Na wezi anakimbia mara 2 mpaka leo dirisha langu limetanuliwa mara 3, lakini hawajapata kitu kwa ajili ya huyu mtoto.
Wezi wanakimbia. Kwa hiyo sasa hivi taarabu hawakuwekei tena.
Haya, hamna kitu chochote. Yaani saizi, yaani heshima mchungaji.
Kumbuke mambo ya zamani, mambo yote yanakwenda kuwa mapya. Tazama ya kale yamepita, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana anasema atatoa Kushi na Seba kwa ajili yako, atageuza jangwa kuwa ziwa la maji, na Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Atabadilika mikono yako, watakuja maadui kwa njia saba, atawatawanya kwa njia hizo hizo saba. Kwa jina la Yesu aliye hai, tutakaa katika moto lakini hatutaangamia, maana Yesu wa Galilaya, mfalme wa uzima, anapigana upande wetu. Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kweli mimi nimesumbuka siku nyingi hadi mpaka nikatengwa na mume wangu, ndugu zangu wote wakanitenga. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kutokwa damu tangu mwaka 2005 mwezi wa 11 nikaupata huo ugonjwa.
Kwa muda gani
Nimesumbuka nao hadi mpaka nikakosa ndugu wala nani, hata rafiki hakuna. Yaani kila unapopita unaambiwa kwamba kwa kweli mimi siwezi wewe nikakulea kwa sababu magonjwa yako ni ya maajabu na ya kushangaza. Unafukuzwa hapo hadi watu wa ndani kabisa, dada zangu kabisa watoka nitoke. Yaani
unatoka damu kwa miaka 6 kila siku,
kwa miaka 6. Yaani unapumzika tu mwezi, wiki moja kwa mwezi. Wiki moja siku 8, siku 10 kwa mwezi. Asilimia siku zote ni kutokwa damu. Sasa nikashangaa Mungu wa upako akamtumia binti mmoja yuko hapa Dar anasoma, akanitumia message akaniambia njoo kudadangu nakutaka. Nikamwambia itawezekana vipi mimi watu walioko huku wote wamenitenga, je wewe mtoto mdogo? Akasemaje njoo tu. Nikamwambia sina hata nauli, hata hapa nilipokaa nipo tu, yani hapaeleweki.
ndio ukaja sasa.
Akanitumia huyo dada nauli nikaja. Akaniambiaje sasa huo ugonjwa wako vipi? Nikasema nimekosa la kufanya, nifanye nini?
Mume wako alikuacha,
Ameniacha hadi mpaka nani kaka nani sina. Yani hapa nilivyo hivi ni mwanzo na mwisho.
kwa ndio ukaja hapa.
Ndo nikaja hapa, niko Tabata hapo. Huyo binti akaniambia, sasa angalia hii TV, utachagua wewe mwenyewe ni nani atakaye kuponya. Hakikisha kabisa kwamba nakuapia matatizo yako yote yataisha. Sasa nikaendelea kuangalia TV.
Mkatupanga pale.
Nikaendelea kuangalia TV. Yaani siku moja ilikuwa Jumapili, nikasema kwamba jamani, mnipeleke kwa huyu baba. Nataka huyu baba ndo atakayeniponesha matatizo yangu. Na kweli huyo binti pamoja na kaka yake wakanileta hapa. Nilipofika hapa, nilipomsogelea tu mchungaji, nikaanguka nikazimia, mchungaji hakunigusa hata mkono. Nikachukuliwa, nikaletwa, nikawekwa hapo.
Uliponisogelea tu.
Yaani nilipomsogelea tu hakunigusa hata mkono, nikaanguka nikazimia. Sasa hivyo hivyo nikaendelea, nikawa nakuja kila siku. Nilipopelekwa pale kukaa, nikashauriwa na mzee yule mfupi, sijui jina lake nani.
Baada ya hapo
Akanishauri hivi, endelea kwa yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
nini kimetokea sasa? Uko bomba. Haleluya! Baada ya miaka 6 kutoka damu,
Yaani miaka 6 natoka damu.
ukanisogelea tu ukazimia.
Kakusogelea tu mchungaji, nikaanguka nikazimia.